Azamfc imecheza na tpmazembe kule Ndola, Zambia. Mchezo umemalizika kwa suluhu ya 1-1. tpmazembe wameanza kufungwa lakini wakasawazisha na matokeo yakawa yameishia hivyo. Kwa kile ambacho tumekiona kutoka kwa Azamfc, hilo hapo ndo lile ambalo lilikuwa ni goli lao, na yule nafikiri ni Kipre Junior ndiye aliyefunga kwa mpira ambao unaweza ukasema ni kipa ndiye ambaye aliyeu divert, kwa sababu ulikuwa unaonekana ni kama cross ambayo ilikuwa inapaswa kwenda kukutana na mtu, lakini kipa akaubadilisha uelekeo kwenda kuupelekea wavuni. Kwa namna ambavyo Azamfc imecheza, kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo huo na tpmazembe ambayo yenyewe iko katika pre-season, tunafikiri kwamba kuelekea katika michezo ya kimataifa Azamfc kile tulichokiona tunakizungumziaje? Tuanze nawe Kilyinga.
Kimsingi ni positive sana kucheza na timu aina ya quality yenye quality ya tpmazembe kwao ni Zambia,
Ndio. Walichezea Zambia.
Zambia.
Ndola, Levy Mwanawasa, lakini inaweza kuwa ni karibu sana na kwao kwa sababu ile ni unaita nini, province gani?
Levi Mwanawasa. Ndola.
Yani kuna upande wa Zambia na Lubumbashi
Ule ni
Katanga.
huku kama ni kama eneo moja hivi.
na
Kwa hiyo ni kama wao zaidi walikuwa nyumbani. Ni positive sana kwa Azam kupata hiyo draw ya 1-1. Kwa maana inawajenga wachezaji kuelekea sasa hiyo raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho. Kwa sababu quality ya tpmazembe kila mtu anaijua barani Afrika. Ni timu kubwa, ni timu yenye kiwango kizuri. Na Azam kuwatangulia iliwashtusha wengi kwamba Azam imeweza kutangulia dhidi ya tpmazembe huko ugenini. Kimsingi Azam wana timu nzuri sana. Aina ya wachezaji wamewasajili, umeona goli alofunga hapo Kipre Junior.
ndio
Ingawa unaweza kusema ukamlaumu goalkeeper, lakini akili aliyotumia kuupiga ule mpira, shot ya chini mara nyingi huwa ni hatari.
ni hatari.
Either defender deflect ingie golini kwake au striker I tap in.
Ingie atapu ina ipata
Lakini unaona kipa alikuwa na struggle kuitoa, lakini kumbe ameingiza wavuni.
kublock.
Kwa hiyo alitumia akili sana kuipiga. Ingawa alionekana kama anapiga cross, lakini kitendo cha kuiweka chini ni kitu cha msingi zaidi. Na hata pass aliyempa ile assist, aliyoflick ule mpira kumchezesha kwenye space, na alitumia akili sana. Kwa kimsingi Azam haya matokeo ni positive kwao. Ingawa baadaye Tpmazembe waliweza kurudi mchezoni wakasawazisha. Inawapa confidence kuelekea mchezo wao dhidi ya
Wanacheza, unazungumzia Azam wenyewe watapambana na Al Akhdar ya Libya.
Al Akhdar ya Libya. Kwa hiyo ni jambo jema kwa timu yetu ya nyumbani.
Clecence, tpmazembe wanatoka nyuma wanasawazisha dhidi ya Azamfc. Quality ambayo inaonyeshwa na Azamfc kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Akhdar ya Libya, wewe unatazamaje? Na wewe kwako ni very positive ama unafikiri kwamba tpmazembe waliamua kucheza katika hali tu ya kawaida na hivyo Azam walikutana na upinzani ambao pengine ni hafifu?
Hii kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuiona ile mechi kwa dakika zote 90. Ila haikuwa mechi ya kirafiki. Ingawaje jina ni mechi ya kirafiki, lakini ushindani uliokuwepo kwenye ile mechi haikuwa mechi ya kirafiki. It was really really tough tough game. Unaona? Ilikuwa mechi ngumu kwa kweli. Mazembe walikuwa wanafika sana. Nafikiri mentality ya Azam mwanzoni wacheze kama mechi ya kirafiki katika open space na nini, lakini Mazembe walikuwa wana press high.
Pengine ndo kitu ambacho labda Azamfc walipaswa kukifahamu kwamba hii ndio aina sasa ya
Ndio maana anachosema kwamba mimi niko positive sana na ule mchezo ambao Azam wameupata. Yaani Azam wamepata ushindani mkubwa, utafikiri ile ni mechi ya kimashindano. Kwa namna Mazembe walivyokuwa wanafika na namna Azam walivyokuwa walivyoplani kuiapproach ile mechi. Azam waliplan kuiapproach ile mechi kama mechi fulani ya kirafiki, wacheze open game. Lakini Mazembe hawakuacha Azam waposesi mpira.
wafanye hivyo,
Second half, kadri muda unavyozidi kwenda mbele, Azam nao wakaleni sasa. Hao wenzetu, hii mechi sio ya kirafiki, ni zaidi ya mechi ya kirafiki. Nao Azam sasa wakawa
wakaanza kufika
wanafika. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni positive sana kwa Azam kuelekea mchezo wao na wa Libya, kwa maana Wamepata kipimo sahihi, kwa sababu Mazembe wamecheza kama wako mashindanoni kabisa.
Al Akhdar.
Ukiangalia ile mechi, hata ile goli ambalo Azam wamepata katika namna ambayo Mazembe katika pressing yao, katika namna walivyokuwa wanakaba, Mazembe ndio waliostahili kuwa angalau wametangulia. Kwa hiyo hata kumaintain ile wasiconcede goal kwa la mapema au kuwaruhusu Mazembe watangulie, ina maana hiyo ni kitu positive sana kwa Azam ambao imewakosa nyota wao kadhaa ambao wako national team.
Watangulie timu ya taifa
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa kuelekea kwenye mchezo kwenye mchezo wao na Libya, Azam wamegain sana kusema kweli, kulinganisha na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa.
wa Al Akhdar. Mbwaduke, wewe tathmini yako ikoje?
Yeah. Siendi mbali sana na wenzangu kwa sababu nilichokishuhudia, Azam wanaanza kukua kucheza kikubwa kubwa. Unajua kuna uchezaji fulani hivi sio kuchukua mataji ya hadhi za Kiafrika. Hii lazima tuliseme kabisa. Yaani ule mpira mtamu mtamu ule mpiga hapa, mpiga hapa, kipre yani sideway passes. Ukiangalia wakubwa kwenye mechi za kikubwa hasa za knockouts hawana muda huo. Wanapiga vertical passes. Unajua kuna passes zile za mlalo alafu kuna pasi wima. Pasi wima ni za hivi hasa tunaita vertical.
Za vertical ambazo yani zingine zinakwenda mbele.
Ehe. Sasa wakubwa Al Ahly si wana vipaji vyote, lakini wakati wanatafuta matokeo yao huwa wanapiga vertical passes, direct football, wakishapata labda ndo aanze mambo mengine. Wafuatilie TP Mazembe, wafuatilie Wydad Casablanca. Yaani ukitaka mpira mtamu mtamu wa kugongeana gongeana, si kipaji kipre nini, unaweza usiuone wanaochukua mataji. Sasa na Azam they are very smart kwenye management yao this season. Baada ya kukusanya wachezaji wazuri sana na kufanya maamuzi haraka sana kumleta Denis Lavani kocha ambaye ana uzoefu sana na nchi na ilo soka la kikubwa kubwa. Mimi nachukua maneno ya Kunambi, anatumia neno soka kikubwa kubwa. Ashafika fainali ya kombe la shirikisho. Nafikiri msimu kabla msimu uliopita tu. Kafika fainali, kapigwa na Raja. Kashafika fainali Champions League akiwa na Coton Sports ya Cameroon. Ni timu ya kawaida kwa Afrika lakini ifika fainali. Akapigwa na nani? Na Al Ahly. Lakini vile vile ashafundisha Al Hilal itoka kuja kucheza na Yanga hii ya Sudan.
Ya Sudan.
Ikafika mbali. Ashafundisha ndio JS Kabylie. Ashafundisha kuna timu ya moja ya Misri, jina nimelisahau kidogo. Smuha. Yaani kuonyesha kwamba analijua ile soka la Kiafrika Afrika. Huko kwa wababe wababe unachukua chukua mataji ambako ukichukua top 5 za Afrika wao wana 1 mpaka 4 zinatoka kule kaskazini ndiko alikotoka, anakujua vizuri.
Zitatoka kwa
Sasa ndo Azam umemchukua ili waende Libya wakacheze na Al Akhdar hiyo ya Libya.
ya Libya.
Jana nimeona hicho kwa sababu najua ndio maana amependa sana kucheza na TP Mazembe kwa sababu wanajua kucheza soka hilo nalolita la kikubwa kubwa. Walivyotangulia Azam, Mazembe walikuwa wanalazimisha ile ya kikubwa kubwa, na walipolazimisha jitihada zao zote ndo zikazali ile bao la kusawazisha hapo baada ya kuingia mpaka kina Rainford Kalaba. Umeshaona? Kwa hiyo ilikuwa ni test of character nzuri kwa Azam kwenye mechi ile. Kipimo kizuri sana kuelekea wanakokwenda, kwa sababu narudia tena ule mpira mtamu mtamu ule kwenye michuano hii hasa ya Afrika kwa uzoefu tukiangalia knockouts hizi huwa ni ufundi zaidi, alafu urembo baadaye. Sasa wana wachezaji Azam wana vipaji, lakini ilikuwa kuna kipindi naona kama wanataka kupotea fulani kwa sababu wanacheza mpira ule wa kuburudisha zaidi. Sasa kama unataka kufanikiwa lazima upate darasa la kutoka TP Mazembe lakini na Mukoko Tonombe jana walivyocheza. Kwa hiyo mimi naona kwamba Azam wameanza kwenda kule vizuri kwa sababu walikabili vizuri huo mpira wa kikubwa kubwa uliokuwa unalazimishwa na TP Mazembe mpaka mwisho wa mechi. Kama anavyosema Kunambi, manake waliweza kuwa contain, lakini pia wakaweza kupata goli inawajengea mazingira mazuri ya kisaikolojia pia kwenda kucheza na timu ya Al Akhdar ambayo ukiweka katika ramani hivi mizani yake na TP Mazembe inakupa moyo kwamba kama TP Mazembe wamekaza vile afu tumepata nao moja moja, basi tutekeleze wajibu wetu wakati tunakutana na Al Akhdar.
Pengine tunaweza kusema kwamba Azamfc sasa wanajifunza kutoka katika vilabu vikongwe zaidi hapa nchini, katika maana ya kwamba Simba kwenye Super Cup yao miaka mitatu nyuma kama sijakosea waliwaalika tpmazembe wakacheza nao.
Ndio.
Lakini pia Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni timu ambayo yenyewe pia ikialika vilabu vikubwa kwa ajili ya kucheza nao.
Kwenye hilo mimi naona Azam walishajifunza siku nyingi, sio hii tu.
Sio hii.
Wafuatilie Azam hata pre-season yao msimu uliopita walikuwa huko Zambia, wamecheza na matimu makubwa kubwa kule Mazesco manini. Ni kawaida yao kutoka nje kwenda huko, wameenda Misri, wameenda wapi, yani ni kawaida yao. Wanaangushwa tu na baadhi ya hesabu hesabu fulani hivi kwa michuano ya kikubwa kubwa ambayo kwa sasa naona kete zinaenda vizuri. Cha msingi wa maintain hapa wanakoendelea nako.
Sawa, hilo linaweza likawa liko hivyo, lakini katika upande mwingine, wakati mwingine unajua unaweza ukawa unakwenda kucheza na timu kubwa katika nchi fulani, lakini kama unavyotumia takwimu Mbwaduke, yawezekana ikawa timu kubwa katika nchi lakini isiwe timu kubwa katika soka la Afrika. Sasa hivi wakaamua kwamba hebu twende tukajipime wale ambao hata katika bara hawa wako regarded kama timu kubwa ama ni wakubwa.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Wakubwa